Kwamba wanapokuwa wanaweka pesa yao Simba, return yao wataipata kwa haraka, kwa sababu Simba wanakuwa wanaenda kimataifa zaidi. Kwa msimu huu unaona wamefika hadi hatua nusu finali, bado wana uhakika wa kufika pia finali. Kwa hiyo msimu ujao pia Simba wana uhakika wa kwenda CAF Champions League. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba hiki ambacho wanakifanya kitawapa mrejesho mkubwa sana hapo baadaye. Lakini lazima upongeze Simba kwa sababu hii ni kubwa zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, haijawahi kutokea kuona kwamba mzabuni tu wa masuala ya jezi anaweka bilioni 38, huku kuna kwenye mkataba kuna vifungu vya kuwekewa labda kujengewa uwanja, mashabiki 10,000, kuletewa gari la Irizar. Simba alikuwa anateseka. Kuna kipindi niko kwenye bango hilo au wako watu wa Simba hapa karibu kuna kipindi Simba basi lao lile lilipata changamoto, unakumbuka? Wakawa wachezaji wanaenda uwanjani na Costa. Yani basi ilikuwa la changamoto, na baadaye tukawa tunauliza basi la Simba liko wapi bwana na vitu kama hivyo. Sasa hivi wanatoka kwenye basi ile ambao walikuwa wanaitumia, sasa hivi wanaenda kwenye Irizar na wana deserve of course. Club kama Simba wanapaswa kuwa na basi la kisasa Irizar. Yani Azam wana Irizar alafu Simba hawana. Sasa Simba anaenda kuwa na Irizar alafu toleo la mwaka wa mbele kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaamini hilo kwamba brand wameilinda na wamepambana kweli kweli kuhakikisha brand yao inakuwa kubwa, na leo hii unaona watu wanaweka mipesa mingi kweli kweli. Sasa hii ukisikia kwamba kuna watu wanapaswa kuiga, waige. Mimi kila mara nawaambiaga nikisema Yanga waige vitu ambavyo Simba wanafanya, watu wananipiga mawe, wanasema ah, we bana umetumwa, we bana umepewa tiketi ya ndege, we bana we, maneno kibao. Lakini mwisho wa siku leo watu wanajionea haya mambo tunayozungumza kila wakati ni kwamba hayaji tu by fluke. Haya ni mambo ambayo yanafanyika taratibu kimchakato na wanaenda taratibu taratibu, lakini leo hii unaona watu wana cement ubora wao kila kukicha kwenye michuano ya kimataifa. Watu wanaendelea kupalilia brand walionayo, haishuki. Yani wakienda robo finali, robo finali, sio kwamba leo umeenda robo finali kesho umeenda zako umeshatoa makundi, haiwezekani. Ili uweze kuwa mkubwa lazima upambane na giant, lazima uendelee kuprotect uwanja wa Benjamin Mkapa. Yoyote anayekuja anapasuka. Leo hii unaona mtu anaweka pale bilioni 38 brother, sio mchezo, ni hela nyingi sana. Lakini swala la uwanja kwangu ndio kitu kikubwa kuliko vitu vyote ambavyo vimezungumzwa pale. Simba na Yanga kukosa uwanja wao tu wa mpira wa miguu ni aibu kweli kweli, yani ni fedheha. Unakosa uwanja, mnashindana, mmoja anatoka Chamazi wanaenda kugombania uwanja wa KMC. Brother, uwanja wa KMC yenyewe ule juzi nimetoka kuongea pale kwamba waandishi wa habari wenyewe tuthaminiwi, tuna paa tu la kutukinga na jua hakuna. Leo hii Simba wanaenda kujengewa uwanja na hawa jamaa wako very serious kwa namna ambavyo wamezungumza, naamini wanaenda kujenga uwanja huo wa kisasa kabisa wa watu 10,000 ambao mashabiki wa Simba watakuwa na kwamba wanapokuwa wanaweka pesa yao Simba, return yao wataipata kwa haraka, kwa sababu Simba wanakuwa wanaenda kimataifa zaidi. Kwa msimu huu unaona wamefika hadi hatua nusu finali, bado wana uhakika wa kufika pia finali. Kwa hiyo msimu ujao pia Simba wana uhakika wa kwenda CAF Champions League. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba hiki ambacho wanakifanya kitawapa mrejesho mkubwa sana hapo baadaye. Lakini lazima upongeze Simba kwa sababu hii ni kubwa zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, haijawahi kutokea kuona kwamba mzabuni tu wa masuala ya jezi anaweka bilioni 38, huku kuna kwenye mkataba kuna vifungu vya kuwekewa labda kujengewa uwanja, mashabiki 10,000, kuletewa gari la Irizar. Simba alikuwa anateseka. Kuna kipindi niko kwenye bango hilo au wako watu wa Simba hapa karibu kuna kipindi Simba basi lao lile lilipata changamoto, unakumbuka? Wakawa wachezaji wanaenda uwanjani na Costa. Yani basi ilikuwa la changamoto, na baadaye tukawa tunauliza basi la Simba liko wapi bwana na vitu kama hivyo. Sasa hivi wanatoka kwenye basi ile ambao walikuwa wanaitumia, sasa hivi wanaenda kwenye Irizar na wana deserve of course. Club kama Simba wanapaswa kuwa na basi la kisasa Irizar. Yani Azam wana Irizar alafu Simba hawana. Sasa Simba anaenda kuwa na Irizar alafu toleo la mwaka wa mbele kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaamini hilo kwamba brand wameilinda na wamepambana kweli kweli kuhakikisha brand yao inakuwa kubwa, na leo hii unaona watu wanaweka mipesa mingi kweli kweli. Sasa hii ukisikia kwamba kuna watu wanapaswa kuiga, waige. Mimi kila mara nawaambiaga nikisema Yanga waige vitu ambavyo Simba wanafanya, watu wananipiga mawe, wanasema ah, we bana umetumwa, we bana umepewa tiketi ya ndege, we bana we, maneno kibao. Lakini mwisho wa siku leo watu wanajionea haya mambo tunayozungumza kila wakati ni kwamba hayaji tu by fluke. Haya ni mambo ambayo yanafanyika taratibu kimchakato na wanaenda taratibu taratibu, lakini leo hii unaona Watu wana cement ubora wao kila kukicha kwenye michuano ya kimataifa. Watu wanaendelea kupalilia brand walionayo, haishuki. Yaani wakienda robo finali, robo finali, sio kwamba leo umeenda robo finali, kesho umeenda zako umeshatoa makundi. Haiwezekani. Ili uweze kuwa mkubwa, lazima upambane na giant, lazima uendelee kuprotect uwanja wa Benjamin Mkapa. Yoyote anayekuja anapasuka. Leo hii unaona mtu anaweka pale bilioni 38 brother, sio mchezo, ni hela nyingi sana. Lakini swala la uwanja kwangu ndio kitu kikubwa kuliko vitu vyote ambavyo vimezungumzwa pale. Simba na Yanga kukosa uwanja wao tu wa mpira wa miguu ni aibu kweli kweli, yani ni fedheha. Unakosa uwanja, mnashindana, mmoja anatoka Chamazi wanaenda kugombania uwanja wa KMC. Brother, uwanja wa KMC yenyewe ule juzi nimetoka kuongea pale kwamba waandishi wa habari wenyewe tuthaminiwi, tuna paa tu la kutukinga na jua hakuna. Leo hii Simba wanaenda kujengewa uwanja na hawa jamaa wako very serious kwa namna ambavyo wamezungumza, naamini wanaenda kujenga uwanja huo wa kisasa kabisa wa watu 10,000 ambao mashabiki wa Simba watakuwa na kwamba wanapokuwa wanaweka pesa yao Simba, return yao wataipata kwa haraka, kwa sababu Simba wanakuwa wanaenda kimataifa zaidi. Kwa msimu huu unaona wamefika hadi hatua nusu finali, bado wana uhakika wa kufika pia finali. Kwa hiyo msimu ujao pia Simba wana uhakika wa kwenda CAF Champions League. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba hiki ambacho wanakifanya kitawapa mrejesho mkubwa sana hapo baadaye, lakini lazima upongeze Simba kwa sababu hii ni kubwa zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, haijawahi kutokea kuona kwamba mzabuni tu wa masuala ya jezi anaweka bilioni 38, huku kuna kwenye mkataba kuna vifungu vya kuwekewa labda kujengewa uwanja, mashabiki 10,000, kuletewa gari la Irizar. Simba alikuwa anateseka. Kuna kipindi niko kwenye bango hilo au wako watu wa Simba hapa karibu kuna kipindi Simba basi lao lile lilipata changamoto, unakumbuka? Wakawa wachezaji wanaenda uwanjani na Costa. Yaani basi ilikuwa la changamoto, na baadaye tukawa tunauliza basi la Simba liko wapi bwana na vitu kama hivyo. Sasa hivi wanatoka kwenye basi ile ambao walikuwa wanaitumia, sasa hivi wanaenda kwenye Irizar na wana deserve of course. Club kama Simba wanapaswa kuwa na basi la kisasa Irizar. Yaani Azam wana Irizar alafu Simba hawana. Sasa Simba anaenda kuwa na Irizar alafu toleo la mwaka wa mbele kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaamini hilo kwamba brand wameilinda na wamepambana kweli kweli kuhakikisha brand yao inakuwa kubwa, na leo hii unaona watu wanaweka mipesa mingi kweli kweli. Sasa hii ukisikia kwamba kuna watu wanapaswa kuiga, waige. Mimi kila mara nawaambiaga nikisema Yanga waige vitu ambavyo Simba wanafanya, watu wananipiga mawe, wanasema ah, we bana umetumwa, we bana umepewa tiketi ya ndege, we bana we, maneno kibao. Lakini mwisho wa siku leo watu wanajionea haya mambo tunayozungumza kila wakati ni kwamba hayaji tu by fluke. Haya ni mambo ambayo yanafanyika taratibu kimchakato na wanaenda taratibu taratibu, lakini leo hii unaona watu wana cement ubora wao kila kukicha kwenye michuano ya kimataifa. Watu wanaendelea kupalilia brand walionayo, haishuki. Yaani wakienda robo finali, robo finali, sio kwamba leo umeenda robo finali, kesho umeenda zako umeshatoa makundi. Haiwezekani. Ili uweze kuwa mkubwa, lazima upambane na giant, lazima uendelee kuprotect uwanja wa Benjamin Mkapa. Yoyote anayekuja anapasuka. Leo hii unaona mtu anaweka pale bilioni 38 brother, sio mchezo, ni hela nyingi sana. Lakini swala la uwanja kwangu ndio kitu kikubwa kuliko vitu vyote ambavyo vimezungumzwa pale. Simba na Yanga kukosa uwanja wao tu wa mpira wa miguu ni aibu kweli kweli, yani ni fedheha. Unakosa uwanja, mnashindana, mmoja anatoka Chamazi wanaenda kugombania uwanja wa KMC. Brother, uwanja wa KMC yenyewe ule juzi nimetoka kuongea pale kwamba waandishi wa habari wenyewe tuthaminiwi, tuna paa tu la kutukinga na jua hakuna. Leo hii Simba wanaenda kujengewa uwanja na hawa jamaa wako very serious kwa namna ambavyo wamezungumza, naamini wanaenda kujenga uwanja huo wa kisasa kabisa wa watu 10,000 ambao mashabiki wa Simba watakuwa na kwamba wanapokuwa wanaweka pesa yao Simba, return yao wataipata kwa haraka, kwa sababu Simba wanakuwa wanaenda kimataifa zaidi. Kwa msimu huu unaona wamefika hadi hatua nusu finali, bado wana uhakika wa kufika pia finali. Kwa hiyo msimu ujao pia Simba wana uhakika wa kwenda CAF Champions League. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba hiki ambacho wanakifanya kitawapa mrejesho mkubwa sana hapo baadaye, lakini lazima upongeze Simba kwa sababu hii ni kubwa zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, haijawahi kutokea kuona kwamba mzabuni tu wa masuala ya jezi anaweka bilioni 38, huku kuna kwenye mkataba kuna vifungu vya kuwekewa labda kujengewa uwanja, mashabiki 10,000, kuletewa gari la Irizar. Simba alikuwa anateseka. Kuna kipindi niko kwenye bango hilo au wako watu wa Simba hapa karibu kuna kipindi Simba basi lao lile lilipata changamoto, unakumbuka? Wakawa wachezaji wanaenda uwanjani na Costa. Yaani basi ilikuwa la changamoto, na baadaye tukawa tunauliza basi la Simba liko wapi bwana na vitu kama hivyo. Sasa hivi wanatoka kwenye basi ile ambao walikuwa wanaitumia, sasa hivi wanaenda kwenye Irizar na wana deserve of course.
Klabu kama Simba wanapaswa kuwa na basi la kisasa Irizar. Yaani Azam wana Irizar alafu Simba hawana. Sasa Simba anaenda kuwa na Irizar alafu toleo la mwaka wa mbele kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaamini hilo kwamba brand wameilinda na wamepambana kweli kweli kuhakikisha brand yao inakuwa kubwa, na leo hii unaona watu wanaweka mipesa mingi kweli kweli. Sasa hii ukisikia kwamba kuna watu wanapaswa kuiga, waige. Mimi kila mara nawaambiaga, nikisema Yanga waige vitu ambavyo Simba wanafanya, watu wananipiga mawe, wanasema ah, we bana umetumwa, we bana umepewa tiketi ya ndege, we bana we, maneno kibao. Lakini mwisho wa siku leo watu wanajionea haya mambo tunayozungumza kila wakati ni kwamba hayaji tu by fluke. Haya ni mambo ambayo yanafanyika taratibu kimchakato na wanaenda taratibu taratibu, lakini leo hii unaona watu wana cement ubora wao kila kukicha kwenye michuano ya kimataifa. Watu wanaendelea kupalilia brand walionayo, haishuki. Yaani wakienda robo finali, robo finali, sio kwamba leo umeenda robo finali kesho umeenda zako umeshatoa makundi. Haiwezekani. Ili uweze kuwa mkubwa lazima upambane na giant, lazima uendelee kuprotect uwanja wa Benjamin Mkapa. Yoyote anayekuja anapasuka. Leo hii unaona mtu anaweka pale bilioni 38 brother, sio mchezo, ni hela nyingi sana. Lakini swala la uwanja kwangu ndio kitu kikubwa kuliko vitu vyote ambavyo vimezungumzwa pale. Simba na Yanga kukosa uwanja wao tu wa mpira wa miguu ni aibu kweli kweli, yani ni fedheha. Unakosa uwanja, mnashindana, mmoja anatoka Chamazi wanaenda kugombania uwanja wa KMC. Brother, uwanja wa KMC yenyewe ule juzi nimetoka kuongea pale kwamba waandishi wa habari wenyewe tuthaminiwi, tuna paa tu la kutukinga na jua hakuna. Leo hii Simba wanaenda kujengewa uwanja na hawa jamaa wako very serious kwa namna ambavyo wamezungumza, naamini wanaenda kujenga uwanja huo wa kisasa kabisa wa watu 10,000 ambao mashabiki wa Simba watakuwa na.